Na mfano pastor alikuwa anatupatiaga tukiwa wadogo, alikuwa anatuambiaga hivi: mtu mwenye amekaa chini na mwenye amesimama, mwenye possibility ya kuangusha mwenzake ni yule mwenye amekaa chini. Wewe mwenye umesimama ukisimama, mwenye amekaa chini akikuvuruta, kuanguka ni rahisi kushinda venye wewe mwenye umesimama unaweza simamisha huyu mwenye amekaa. Bwana Yesu asifiwe. So many times tunasema tunaenda places ambazo hazitufai sisi kwenda, tukifikiria tuko safe, lakini tunasahau possibility ya sisi kuanguka ni high. It is very high. Bwana Yesu asifiwe. By the time ukuja kukumbuka we ni mtoto wa Mungu, madhara ishafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana the book of Psalms chapter 1 verse 1 inasema nini? Hii inafaa kuwa kama memory verse kwa sisi wote. Psalms chapter 1 verse 1 inasema nini?
Psalms 1 says, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda. Biblia isemi ati ujaribu kutembea nao, lakini Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda. Number 1, miguu yako isikutoe kwako, ikupeleke kwenye shauri la wasio haki. Number 2,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji.
wala hakusimama. So number 1, heri mtu yule asiyeenda. Hata wakikupigia simu wakwambie kuja tuochie ball huku, Bible inasema heri mtu yule asiye kwenda. Number 2, wala hakusimama.
Katika njia.
Number 3,
Number 3, hakuketi barazani pa wenye mizaha.
na wala hakuketi.